Kwangu mimi naweza kusema ni sahihi kwa 70% mpaka 80% kwa sababu ya performance za wachezaji hawa hivi karibuni. Na mimi nikianza na Chris Mugalu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipinga usajili wake na sikutegemea makubwa kutoka kwake kwa sababu tu ya majeraha. Chris Mugalu amekuwa ni mchezaji ambaye akipata majeraha ya mara kwa mara tangu akiwa Zambia, akiwa anacheza ligi ya Zambia, alikuwa ni mchezaji ambaye anapata majeraha mara kwa mara, na wakati Simba wanamsajili msimu ule alikuwa amepata majeraha mengi mengi kwenye ligi yake na kukosa mechi nyingi kiasi kwamba hakufikisha mabao hata 10 katika ule msimu. Kwa hiyo ukiachana na performance yake msimu juzi alifunga mabao 15 kwenye ligi, lakini msimu jana hakuwa na wakati mzuri kutokana na majeraha. Lakini cha kwanza ambacho kwangu mimi naona Simba hawakustahili kumsajili mchezaji yule ni mchezaji ambaye wazungu wanasema injury prone, yani mtu ambaye anapata majeraha ya mara kwa mara. Ukija kwa Meddie Kagere, Medi yeye ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana tangu akitokea Gor Mahia ya pale nchini Kenya, na amekuwa top scorer mara mbili wa ligi yetu. Kiukweli alikuwa kwenye kiwango kilicho bora, lakini umri umekwenda kidogo kwa upande wake. Ni mchezaji ambaye amezaliwa ana zaidi ya miaka 35, si ndivyo? Kwa hiyo umri umekwenda na performance yake ya msimu uliopita haijawa bora. Mchezaji ambaye hajafikisha hata goli 10, ndio kwanza ameishia na goli 7 tu. Lakini kingine, kwa misimu ya hivi karibuni ameonekana ni mchezaji ambaye hafiti kwenye mifumo ya walimu wengi ambao wanakuja kwenye klabu ya Simba, na ilikuwa inamlazimu yeye kukaa benchi. Ukija kwa upande wa Tadeo Lwanga, Tadeo nadhani kilichomhukumu zaidi ni performance yake pia ya msimu uliopita haikuwa bora kutokana na majeraha, alikaa nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo hali ambayo ikampelekea akose match fitness, na hata alipopata nafasi alishindwa kuonyesha kiwango. Kwa hiyo kwa 80% mimi naungana na klabu ya Simba kwa kuwaacha wachezaji hawa kwa sababu ya performance zao kwenye msimu uliopita, lakini pia issue za majeraha pamoja na umri kwa upande wa Meddie Kagere, lakini pia hata Chris Mugalu. Na issue nyingine, sasa hivi tunashuhudia ligi yetu yaani naweza kutumia neno la mtaani kwamba ligi imechanganya. Yaani timu zimekuwa zikifanya usajili mkubwa wa wachezaji ambao ni wakubwa kwenye ligi zao. Ukienda Azam imesajili wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wakiwemo wale wa Ivory Coast. Ukija Yanga imeongeza wachezaji wapya ambao wana uwezo mkubwa. Singida Big Stars tumeiona leo hii imesajili wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ili kuendana na kasi ya ligi inatakiwa pia upate wachezaji ambao wana nguvu na wana uwezo mkubwa wa kushindana na timu pinzani. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa nguvu, uwezo, lakini pia masuala ya umri na mahitaji ya klabu wamefanya maamuzi sahihi kuwaacha wachezaji hawa, kwa sababu Simba inahitaji wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa zaidi tofauti na msimu uliopita, ili waweze kufika mbali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho, lakini pia kufanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo mahitaji ya klabu lakini pia na performance za wachezaji ni vitu ambavyo vimechangia kwa kiasi kikubwa wachezaji hawa kuachwa. Kwa hiyo kwangu mimi naungana na klabu ya Simba kwa kuwaacha wachezaji hawa. Lakini kingine walichokifanya ni kwamba kuna mibadala au mbadala wa wachezaji hao. Ukienda kwa mfano kwenye klabu ya Simba bado Junior Raphael Bocco atakuwepo, lakini pia kuna ingizo jipya ni Moses Phiri kutoka pale Zambia ambaye naamini kabisa anaweza akaziba pengo la Meddie Kagere. Kwa hiyo kwangu mimi naona wamefanya sahihi kwa mahitaji ya klabu, lakini pia performance za wachezaji, swala la umri, swala la majeraha na jinsi ambavyo ligi ya msimu ujao tunatarajia itakuwa ngumu, naona wamefanya maamuzi sahihi.
Bana Nashon, mimi nakushukuru sana na asante kwa kujoin nasi usiku huu bana.
Shukran sana Musa, wasalimie Tabora.